Kuivuruga hii muda sio mrefu. Wakae mkawakula TFF. Hii ligi tunaenda kuivuruga muda sio mrefu sisi.
Mm. Ndio.
Sisi wajinga shehe.
Mm.
Sisi wajinga, viingilio vyetu tunaingia uwanjani mwe tukapata burudani, tuone uamuzi wa mpira. Alafu leo Yanga inatolewa hapa inaenda kucheza hapa, inatolewa hapa inaenda kucheza hapa, inatolewa hapa inakuja kucheza hapa. Yaani Simba toka atoke kule Zanzibar, yani amekuwa kama mtoto yai. Hii si sawa.
Mm.
Hii tunawaambia TFF na bodi ya ligi.
Mm.
Na bodi ya ligi ya kihuni na TFF ya kihuni ya Masela Nondo Busoko hapo na elimu, mliokaa hapo mnaongoza watu, mnajifikiria nyinyi ndio mna akili nyingi, kumbe wajinga wajinga tu mmejazana hapo, mnachukua hela tu.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Hii niliwahi kusema msimu uliopita, wachunguze TFF pale. Kuna mambo mengi yanafanyika alafu inakuwaje? Wachunguze bodi ya ligi, kuna mambo mengi. Idara ya marefa hiyo wachunguze. Hii idara ya marefa hii.
Mm.
Haya wanapokea maagizo, sio kwamba wajui. Leo tunaenda kucheza Yanga Afrika, tumekuwa kama watoto.
Mm.
Tunaburuzwa. Yaani leo tunaburuzwa Yanga Afrika kila kitu. Ina maana tuna sauti sisi. Hebu viongozi amkeni, zuieni tu angalau mseme mechi hii sisi hatuendi kucheza, huyo hachezi kwa sababu gani? Ulizeni nyuma yenu tuko sisi, sisi ndio wazao daima mbele nyuma mwiko.
Mm.
Viongozi tumemwekeni sisi hapo, msimamie matakwa yetu tunayoyaona ya msingi. Tunapolalamika mtusikilize. Mnazidi kucheza tu mechi, mnazidi kucheza tu mechi, wachezaji wetu wanazidi kuumia tu ovyo ovyo, wanazidi kuumia tu kwa sababu mrundukano wa mechi, mfuatano wa mechi, hapumziki. Wao sio maroboti wao. Kwa maana viongozi mtulie na yani hebu kama wanashindwa kutusikilizeni, tupasieni mpira, tuiteni viongozi wa matawi tuje mtuambie kwamba sisi watusikilize, alafu tunagoma tunaenda kuizuia timu ya airport. Alafu mbuzi yoyote yule ya bodi ya ligi akate point Yanga Afrika, uangalie kama patakalika.
Mm.
Uangalie kama patakalika pale bodi ya ligi. Tunaenda kutimua pale pale sisi.
Ndio.
Sisi ile hatuchezi itakuwa cha mtoto shehe. Ile hatuchezi ile ilikopo ya kawaida tu watu tunaongea. Tutaenda na vitendo. Kama tulivyokaenda kumtoa mchunga, ndio tutamtoa kiongozi wote pale bodi ya ligi.
Mm.
Kama tulivyoenda kumtoa mchunga Yanga Afrika, kwenda kutaka kumpiga bakora, ndio tutaenda kumtoa kiongozi hata TFF.
Ndio. Mm. Mm.
Nguvu ya wananchi ni nguvu kubwa. Nguvu ya wananchi ni nguvu haizuiliki. Nguvu ya wananchi ni nguvu power. Wewe iwezekani, mnatufanyia vitu vya ovyo. Yanga leo inakuja inacheza, kesho ikacheze tena, kesho kutwa ikacheze tena. Usi uhuni ule uko fili. Viongozi mmenyamaza kimya. Viongozi mmenyamaza kimya, tunabuluzwa buluzwa. Wachezaji wetu wanapata injury tu wanakaa tu wanakaa tu. Hii ni mpango mikakati ambao nataka sisi tusibebe kombe mara tano. Sasa timu ambayo inajiweza ndio ibebe kombe, sio ifanye vitu vitendo kama hivi vya kihuni vilivyokifili. Vitendo vya kishenzi kama hivi, kila mtu anatoka ananungunika refa. Mpira gani? Kila mtu anatoka ananungunika refa. Bali kila mtu atoke anungunike mbinu ya nani ya nini ya mchezo.
Mm.
Mbinu ya mchezo imeenda vibaya, kocha huyu kafaulu jambo hili, kocha huyu mchezaji fulani kwa vizuri. Lakini leo inatoka mechi yoyote ikiisha sasa hivi anazungumzwa refa. Sasa hizi mipango mikakati. Hawa marefa ufili wajui. Wewe hawa sio kwamba wajui, mimi nasanua na Yanga. Hawa marefa wanajua na wanafahamu, wanaelewa kila kitu. Ila wapumbavu ambao TFF na bodi ya ligi wakishirikiana na kigogo wao ndani ya nyumba humo amekuja kivingine.
Je, unataka kuniambia kwamba Tanzania tumekuwa hatuna marefa wenye ubora ambao wenye kuamua mechi kubwa kama hizi?
Unaamuaje mechi kubwa kama hizo? Kuna marefa gani? Huyo Arajiga sasa hivi kashamkuwa Msela Nondo na yeye.
Eh?
Sikatoa penalti pale za ovyo ovyo Arajiga. Si maagizo. Nani refa ligi katika mchezo utapata. Yaani marefa sio kwamba hawapo shehe.
Mm.
Kwani ngoja nakuuliza wewe. Huyo Elisasi huyu kipindi anachipukia, si ndio?
Mm.
So alimchukua kafu.
Ndio.
Walikuwa wanaona hivi. Si ndio?
Mm.
Sababu gani wamemtema? Walimtema mapema. Kwa sababu gani? Maagizo ilikuwa anapokea maagizo. Hili sasa ilikuwa anapokea maagizo na mwenyewe anaongea.
Mm.
Anaongea ili sasa anaongea. Wala ongei. Wao kina Kayoko ongei. Au kina Tutu Malogo vile wanaongea, wanaongea. Wanaongea.
Mm.
Umeelewa vizuri? Au mpaka hao wanachezesha waliochezesha dada wanaongea marefa kwamba wanapokeaga maagizo nje ya kamera, wanaongeaga hao marefa.
Mm.
Sasa wanashindwa kuamua kile ambacho kilichokuwepo. Hivi bosi shehe, wewe ofisi ya bosi anakuambia fuata hiki, fanya hiki, usikifanya hiki. Wewe unafanyaje?
Lazima ufuate bosi amesema.
Ukiwa na akili ndio unasema ninafanyaje? Naacha, naondoka, bora niondoke kwenye kampuni yako, si ndio?
Mm.
Sasa hapo sasa kuvumilia umate umate sasa ndio pana kazi.
Shida sasa.
Hapo ndo pana shida, ndio marefali wa Tanzania. Wengi marefali wa Tanzania wana Wanakaa bao wanalewa ndio wanaenda kuchezesha mpira. Wanavuta ndumu kwanza wanaenda kuchezesha mpira. Marefari wa Tanzania.
Sasa mzee wa Kilinge, sasa kwa kumalizia sasa unaambiaje wana Yanga hasa kuelekea na mchezo ambao mnaenda kukutana na TRA Arusha? Unawaambiaje sasa wana Yanga na kujipanga kwa mchezo huo pia? Wakati huu mchezo huo ambao ni wa tarehe 15 mmetoka sare ya bila kufungana. Unawaambiaje sasa kufuatia mechi hiyo inayokuja?
Anaambia wana Yanga wapumbavu waamke. Kuna wana Yanga wapumbavu wajinga wajinga tu. Wanachojadili kwenye magrupu wanajadili ujinga tu. Wao wanajadili ujinga tu, wajinga wajinga kwa wengi kwenye mpira.
Ndio.
Ndio kama wale waliko bodi ya ligi. Unakuta mjinga analaumu mjinga mwenzake. Na wewe wakati mwenyewe mjinga. Cha kuambia wana Yanga walio na akili ndio waamke katika haya mapambano.
Ndio.
Wana Yanga wapumbavu watabaki na upumbavu wao kama ilivyo bodi ya ligi ya wapumbavu. Wana Yanga wapumbavu watabaki na upumbavu wao kama ilivyo bodi ya ligi ya wapumbavu. Wana Yanga wenye akili waamke, watakuwa pamoja na sisi, pamoja na timu yao, pamoja na viongozi. Nini cha kufanya? Lakini wana Yanga wapumbavu wataungana wapumbavu wenzao bodi ya ligi, kwa sababu wana Yanga wapo wameunda magrupu mengi ya Yanga Afrika, lakini wajinga wako wengi, wanajadili ujinga tu. Kwa grupu la Yanga wanaenda kucheza mechi, mna maandalizi ya mechi, wanajadili eti mtu alivyokula chakula nyumbani. Mimi nashangaa. Wajinga wako wengi. Alafu wanasubiri ukishafunga kisha suluhu ndo anakuja sasa, anakuja wanasubiri kishafunga kisha suluhu ndo anakuja sasa kuja kufanyaje? Kuja kulaumu sasa. Wewe wakati mwenyewe hujajiandaa kipindi cha mechi, watu wanakuambia mechi hii ngumu, mechi hii iko hivi, maandalizi yake iko hivi, mambo haya yako hivi. Wewe unasema upumbavu tu, propaganda hizo. Umeelewa vizuri? Sasa kinachokuja kutokea, ndio maana nakwambia kwenye magrupu ya Yanga kuna wapumbavu wengi na kuna wajinga wengi. Hawaisaidii Yanga. Na hii wanatumia nembo ya Yanga vibaya. Nembo ya Yanga isaidie kwenye kutafakari kitu. Itafakari nani timu yako inaendeshwaje. Tafakari nani marefari timu yenu wanaifanyaje. Tafakari bodi ya ligi timu yenu wanaifanyaje. Afu tafakari timu yetu tunaichangia nini na tunaipa nini.
Ndio.
Lakini ikiwa wewe umeanzisha group unatafakari ujinga uliokula wewe, uliokutana na mpenzi wako huko Kimara unakuja kuanzisha kwenye group ya Yanga. Sasa muunde group tu la nani la ngono au la mambo ya hovyo, ile weke moja mjadili moja. Hili ni grupu la Yanga. Grupu la Yanga kujadili nini?
Mambo ya Yanga.
Mambo ya Yanga. Kwamba hili ndio sehemu hili jamii tulifuatilia. Hili liko sawa sawa au liko sawa? Alafu mnaliangalia, mnalipima, mnaliangalia. Lakini unakuja mwana Yanga unaongea upumbavu. Hii inatoa honyo kwa magrupu yote ya kishenzi kishenzi ya Yanga wanayotumia nembo ya Yanga, kumbe wanatafutiana tu upenzi. Kuna mtu analiweka nembo ya Yanga afu anazalisha, anakuwa kama grupu la Yanga, kumbe grupu ambalo yani la kutafutiana wapenzi, la ushenzi. Hii inawaambia viongozi waangalie haya magrupu. Haya magrupu ndo yanasaidia hata klabu. Haya magrupu hayasaidii hata klabu, kwa sababu kila grupu mna watu 100 nzima, si ndio? Kwa ajili gani nyinyi msiulizane kwamba wewe bwana Yanga ndio mimi Yanga, toa kadi. Kama kweli unaisaidia Yanga, si ndio? Toa kadi, iwe kanuni, uweze kuanzisha grupu bila kwa nini?
Kwa na kadi.
Kwa mwanachama. Kwa sababu unatumia nembo ya Yanga vibaya, hakuna mnachojadili. Mkiwa na kadi mtajadili mambo ya msingi, maendeleo ya timu yenu. Lakini kama umechukua msela nondo tu unamuuliza bwana Yanga, nikuunganisha kwenye grupu ya Yanga Kwa kuwa wewe admin unaunganisha tu watu. Unaunganisha tu watu. Kwa kuwa rafiki yako umjui, hata alikuwa pendi mpira afanye chochote, kumbe Simba. Mapenzi yake moyo uko Simba, unamuunganisha huko kwenye grupu, ndo anakuja anajadili upumbavu na ujinga tu. Lakini leo mngeweka kanuni kwamba huwezi kuanzisha grupu, lazima liwe na wanachama au liwe nini? Watu tuna kadi, hata kama yuko Mbeya awe na kadi, ana post kadi yake ni mwanachama, ana post kadi yake ni mwanachama. Tuko ngapi? Tuko 100, kila mmoja post kadi yake. Kadi zitakuwa 100. Tuko 500, mkiwa mmoja post kadi yake, kadi zitakuwa 500. Mkiona watu 10 hajapost kadi au mna cancel. Ndio mnafanya mchujo namna hiyo, afu mnajadili mambo ya Yanga, lakini kuna wapumbavu wajinga wanaanzisha ya magrupu. Mimi nawaambia viongozi wa Yanga Afrika, haya magrupu ya Yanga wafanye research. Kuna wapumbavu humu ndio wanatutia ujinga sisi. Watu tunaipambania klabu. Wanatutia upumbavu, watu tunaipambania klabu. Sio vizuri? Kwa maana wanakuja wajinga wajinga, wanakuja washenzi washenzi, wanaanzisha magrupu ya hovyo bila kuisaidia klabu. Leo tunaonewa, leo tunafanywa vitu vya hovyo, tunafanywa vitu vya ajabu ajabu, alafu mtu kakaa tu. Kakaa tu, maskini ya Mungu. Umeelewa vizuri? Hasemi chochote, anasubiri Yanga ikipotea ndo anasema. Ikifanya hiki basi yeye kanyamaza kimya, ndo anajadili ugali.
Unajadili vipi ugali grupu la Yanga wewe? Jadili kidogo kwanza timu yako inaendeshwaje? Kuna mchezaji wangapi? Leo hivi wadogo watu, kuna watu wapo kwenye magrupu waambie wakutajie kikosi cha Yanga wachezaji wote. Kama watakutajia.
Kuna.
Ah, mimi nakwambia wallahi wa billahi. Fanya interview hiyo grupu la Yanga, uliza kila mmoja ataje mchezaji kwa ataje kikosi cha Yanga kwa haraka haraka bila kuangalia kwenye peji ya Yanga. Mimi nakwambia wengi sana watakosa hela. Hawajui kwa sababu upumbavu tu. Wao hawapo kwenye mpira lakini umelazimisha kuwepo.